Mukuru hoye! Mukuru hoye! Mwisho, mimi nataka niwaeleze hivi. Juzi mimi nimetangaza ya kwamba we are going to move our country. Vile tumetoka bottom up, now we are charging forward full steam to economic freedom and into the first world. Na nimesema hivyo watu wakafikiri ya kwamba tunasema mchezo. Tumepitisha juzi katika baraza la mawaziri, as I promised the nation. Baraza la mawaziri sasa tumepitisha, tuko na National Infrastructure Fund na tuko na Sovereign Wealth Fund. Funds mbili ambayo tutasaidia kubadilisha ama kutia kasi transformation ya taifa letu la Kenya. Nimesikia wale ambao wanajaribu kuongea wanasema eti hakuna vile unaweza kujenga public infrastructure bila ya kuweka pesa kwenye budget. Ati wanasema ati ile National Infrastructure Fund haiwezi kutengeneza public infrastructure. Mimi nataka niwaambie please, waende kwa madarasa wasome, waelewe, wajue kwamba dunia imebadilika. Tumemaliza stadium ya Talanta. Mimi nataka niwaulize, waliona wapi katika budget ya Kenya kwamba Talanta Stadium inajengwa? We have built it and it was not in the budget. Saa hizi tunajenga Bomas, itakamilika by April. Haijawekwa kwenye budget ya Kenya. It means there are innovative ways of how government can work with the private sector to make sure that we deliver on public infrastructure in a manner that benefits the people of Kenya. And that is the reason why we are moving forward with the National Infrastructure Fund and doubling it up with the National Sovereign Wealth Fund so that we can drive our country on a new trajectory. Unajua watu wamezoea ati kuna njia mbili peke yake ya kuweza kuendesha nchi ama kuweza kufanya mambo ya nchi. Anafikiri ya kwamba lazima utoe ushuru ama ukope deni. Tunawaambia tutatengeneza Bomas bila ushuru na bila deni. Tunatengeneza Talanta bila ushuru na bila deni. Na tutafanya ile transformation ya 5 trillion bila ushuru, bila deni, na Kenya tutabadilisha. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Na kama hawaelewi tutawafundisha, na kama hawajui tutawajuza, ndio wajue ya kwamba we are going to change this nation in our lifetime. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee tusiendelee? Unajua tumesema ya kwamba tunajenga barabara zingine mpya kilomita 28,000. Nimesema ya kwamba tutabadilisha vile safari ya barabara na tutaweka hapa Nairobi hasa, tutaweka barabara nyingi dual carriageway. Nyinyi mtaona ile barabara kutoka airport hii inapitia hapa barabara ya chini hapa ya expressway. Hiyo barabara tutajenga upya na tutaifanya irembeke vizuri, ndio watu wakija Kenya wajue sisi ni watu manoma, sisi tunajua vile dunia inasonga. Ama ni aje bwana? Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na barabara zizo zingine zote mnaona mambo tunafanya hapo Valley Road. Tunataka kupitisha barabara ingine juu kule gorofa, kule junction tunaweka barabara ingine juu ya gorofa. Nairobi hii tunajenga barabara zaidi. We are going to change this city, ndio Nairobi ionekane city ya maana. Mimi nataka niwahakikishie ile Nairobi River vile tumefanya.